Furaha ya familia hujengwa na baba, mama pamoja na watoto. Pindi baba anapotelekeza familia yake, mwanamke hupata changamoto mbalimbali katika malezi ya watoto. Karibu mpenzi mtazamaji wa UBA TV katika kipindi chako mpendwa cha MBIU ya Mwanamke. Kipindi kinachotoa nafasi mbalimbali kwa wanawake kuelezea fursa zao katika maisha na changamoto mbalimbali ambazo wanapitia katika maisha yao. Uko nami mtangazaji wako Elena Jamilu. Pia nipo na mwenyeji wangu Aisha Ahmadi. Tutaenda kuelezea mada yetu ya leo mezani ambayo inasema, je, ni changamoto zipi wanazopitia wanawake katika malezi ya watoto pindi wanapotelekezwa na waume zao? Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Habari za mchana?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Vipi kuhusu hali ya mfungo huu wa Ramadhani inaendaje?
Mfungo wa Ramadhani tunaenda nao kama kawaida.
Na vipi kuhusu hali yako ya kibiashara ipoje katika mfungo huu wa Ramadhani? Ipo vizuri ama hali imekuwa mbaya?
Kwa mimi binafsi, kwa sababu nauza chakula cha kupikwa, Ramadhani biashara huwa ni ngumu na huwa sifanyi mpaka Ramadhani iishe. Ila kwa wanaofanya biashara za chakula kibichi, ngano, mafuta, sukari, maharagi wanauza mashallah.
Vipi hali ya familia, watoto wazima?
Wote wazima.
Mama, tunaposema neno familia unalielewaje?
Familia tunavyoelewa kwa dunia yetu ya sasa, familia ni baba, mama na watoto. Ila kwa dunia ya zamani familia ilikuwa ni mama, baba, watoto, bibi, shangazi, mjomba, wote ilikuwa ni mjumuiko wa familia.
Na vipi kuhusu swala la malezi? Unaelewa nini kuhusu malezi ya familia?
Yaani malezi, maana ya malezi kumlea mtoto awepo baba na mama, wakijikusanya wakiwa pamoja ndio huwa wana uwezo wa kumlea mtoto wao. Na malezi huwa ni mtoto kula, kuvaa, sehemu ya kulala, kusoma na kadhalika.
Unalichukuliaje hili swala kwamba kuna baadhi ya wanawake wanaamini kwamba kulea watoto wakiwa peke yao ni vizuri? Kwa upande wako iko sawa ama haiko sawa?
Hapana, kwa mwanamke kumlea mtoto peke yake kwa kweli haiko sawa. Mwanamke ili aweze kulea mtoto anatakiwa awe na baba, kwa sababu baba na mama wanapokuwa pamoja ndo huwa wanalea familia. Kwa sababu ukisema mama ulee familia peke yako bila kuwa na baba, changamoto utakutana nazo ni nyingi. Itakulazimu utoke, watoto watabaki peke yao ili wewe ndio ukatafute. Lakini mkiwa baba na mama, baba ataenda kutafuta, mama utabaki unachunga watoto nyumbani na kufanya shughuli zingine za nyumbani.
Je, malezi ya mama peke yake bila baba katika familia inaleta madhara gani kwa watoto?
Yaani madhara ndo kama niliyoyaongelea, italazimika mama utoke ukatafute, watoto watabaki peke yao. Na utaona kuna watoto wengine wanakutana na masuala ya ubakaji, unakuta watoto wanakuwa machokora, watoto wanakuwa hawana msimamizi maalumu. Ina maana wanakuwa watoto wapo wapo tu kwa sababu hawana msimamizi wao. Mama ukiondoka asubuhi unarudi saa 12 jioni kwa sababu ya utafutaji, au mwingine anarudi mchana, inategemea na shughuli zake. Kwa hiyo watoto lazima wawe na changamoto nyingi unapokuwa mama uko peke yako.
Unawashauri nini wanawake ambao wanakusikiliza ambao wanashiriki wenyewe kama wenyewe katika malezi ya watoto bila msaada wa baba?
Yaani ninachowashauri, kama mwanamke umeamua kuolewa ukazaa watoto, si ndio? Inatakiwa ufanye subira, uweze kuvumilia katika ndoa yako ili uweze kupata malezi bora kwa watoto wako. Kwa sababu kwanza mama unapokuwa na subira katika ndoa ukivumilia, italazimika utajenga familia bora na mtoto wako akija kuolewa ataishi mazingira ambayo ni mazuri. Lakini mama ukikosa subira unatengeneza familia mbovu ambayo na mtoto akikaa siku mbili mume akimzingua anasepa. Kwa hiyo ina maana mama unapokuwa umekaa umetulia katika familia yako kwa baba wa watoto, ina maana utawalea watoto katika mazingira mazuri. Kwa sababu kwanza kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua nyumba ambayo haina baba na watoto adabu yao huwa ni ndogo. Baba huwa ana sauti, anasema kuliko mama. Maana watoto kuna tabia wanaijenga. Mama anashinda nao kutwa nzima, ila baba anaonekana sio kutwa nzima, mara chache. Ina maana baba akisema kauli yake moja, huwa mtoto ni rahisi kutekeleza. Akimkataza acha, ataacha. Lakini mama unaweza ukashinda na ukapiga, ukafanya, lakini mtoto haelewi. Hasa vitoto vya kiume ni mtihani sana. Kwa hiyo baba anapokuwa na familia na mama wakiwa pamoja, ni rahisi kujenga malezi bora, na mtoto hasa anahitaji mapenzi ya pande mbili, anahitaji mapenzi ya baba, anahitaji mapenzi ya mama, ndio mtoto anakuwa na makuzi mazuri.
Unawashauri nini wanaume ambao wanakimbia watoto, wanakimbilia familia zao na kuachia wanawake zao malezi ya watoto? Unatoa ushauri gani?
Natoa ushauri kwa wanaume wanaokimbia familia warudi katika familia zao. Alivyompenda yule mwanamke akamtaka, kama walifunga ndoa wakazaa watoto, baada ya kumtumia akamchoka, inatakiwa aone kwamba wanawake wote ni kama yule yule aliyemwacha nyumbani. Kwa hiyo inatakiwa wanaume wajitahidi wakae na familia zao waweze kujenga familia bora. Lakini endapo atakapokuwa anamtelekeza mwanamke, anaenda kutafuta mwanamke mwingine, anamwacha huyo analea watoto peke yake. Ina maana hawa watoto wake watakuwa na mazingira mabovu, alafu mwishoni watoto wakikua, mama amewalea kwa shida, kwa mazingira magumu, watoto wakimtelekeza, anabaki analaumu, oh watoto hawanijali, oh watoto hivi, hii kumbe baba ndo ameyasababisha. Na akishakuwa na tabia hiyo, hata kule atapokwenda itabidi itakuwa ni hivyo hivyo, itakuwa kazi yake ni kuzalisha na kutelekeza. Na lingine, wanaume wenye tabia ya kuzalisha mabinti wa watu ovyo na kuwaterekeza wanasababisha familia za machokora kuwa wengi mitaani. Watoto wa mitaroni wanakuwa wengi, mitihani inakuwa ni mingi, wengine wanakuwa wezi, wengine majambazi. Kwa hiyo wanaume wote wenye kuterekeza wake zao wajifikirie warudi majumbani kwao ili waweze kujenga familia bora.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa UBA TV unaendelea kutufuatilia. Kipindi chetu ni Mbiu ya Mwanamke. Niko na Bi Aisha. Bi Aisha, watazamaji wanatamani kufahamu, je, ni changamoto zipi ambazo wanazipitia wanawake wakiwa peke yao katika malezi ya watoto?
Changamoto wanazozipitia wanawake ni nyingi wanapokuwa wako peke yao. Maana mwanamke anapokuwa na malezi ya watoto akiwa peke yake, hana mwanamume, anatamani afanye kila kitu ili watoto wake wana maisha mazuri. Kwa hiyo inafikia hatua, kuna baadhi ya wanawake wanafikia hatua wanatoa miili yao sadaka, anakuwa na wanaume ili mradi apate riziki watoto wake wale. Anaweza akafanya vitu ambavyo hajavitegemea katika maisha yake. Anaweza akafanya kazi ambayo hajazitegemea katika maisha yake kwa sababu watoto wake wapate riziki. Kwa hiyo changamoto wanazopitia wanawake ni nyingi. Unamkuta mwanamke anakaa sokoni mpaka saa 5 za usiku, saa ingine ana mtoto wa miezi michache anaye mgongoni, mtoto mgongoni, mizigo kichwani, anatembea na mtoto juani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana mama anapokuwa na malezi ya peke yake bila kuwa na baba. Unakuwa ukionekana tu umesimama na mtu tu, hata uko unaongelea mada za biashara, watu wanakuhisi tofauti.
Kuna wanawake wanazunguka hadi usiku saa 5 hapo masokoni, lakini kuna baadhi pia wanawake wanasema wanahitaji wawe huru na maisha yao. Hao unawazungumziaje?
Yaani mwanamke kama mwanamke tayari hatakiwi kuwa huru, kwa sababu nikiingia katika vipengele vya kidini mfano, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuwa huru. Mwanamke, hata vitabu vyote vimezungumza mwanamke ni tunda la ndani. Mwanamke hatakiwi kukaba, mwanamke anatakiwa akae nyumbani aangalie watoto, baba akatafute. Nikizana hata katika vitabu vya Kikristo vya Biblia vinasema mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa yule mwanamke anayehitaji uhuru kwamba awe barabarani muda wote, anataka afanye anachokitaka, kwa kweli mimi hicho kitu huwa sijakikubali kwa mimi binafsi. Na hata katika mada wanawake wanasema kwamba sijui 50 kwa 50, haki sawa, mimi kwa kweli mimi hilo sijawahi kulikubali kwa mimi, lakini kwa sababu huwezi ukawa na 50 kwa 50, nusu kwa nusu, haki sawa. Wale wanawake wanataka uhuru kwa sana mwanaume, mimi nakataa, sio kweli, kwa sababu wewe mwanamke utakuwa unatafuta uko barabarani unatafuta riziki, hapo hapo una mume umebeba mimba, katika kutafuta una tumbo la mimba, au unatafuta unanyonyesha, tayari wewe na mwanaume hamjawa haki sawa, wewe bado unajidhulumu. Haki sawa mimi ninayoijua ni mwanamume ana haki yake, anatakiwa asimamie majukumu yake na mwanamke asimamie majukumu yake. Lakini ile uhuru wanawake tunaotaka kwamba tuwe huru, hiyo haijawa ni sahihi. Na ndio maana unakutana mambo yanakuwa yanaharibika, manyumba yanakuwa ni mitihani kwa kutafuta uhuru ambao hatujapewa. Mwanamke tu ni wa nyumbani, mwanamume akatafute. Sema ni dunia tu imeharibika basi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baba ni kichwa cha familia. Kwa unavyoona wewe, baba ana umuhimu mkubwa katika familia, hasa katika malezi ya watoto?
Baba ni kichwa cha familia kweli, sio uongo. Baba ana umuhimu mkubwa sana katika malezi ya watoto. Baba ndo namba moja katika malezi ya watoto. Baba ana kazi zake, mama ana kazi zake, lakini baba ana kazi kubwa. Kama nilivyotangulia kusema, baba akatafute, mama akae nyumbani alee watoto. Baba ndo ana uwezo wa kutamka lolote ndani ya familia na likatimia. Na nyumba yote ukiona mwanaume hana kauli, basi ujue ni mtihani. Unakuta kuna wanawake wengi wanajitahidi kupiga mbio Wanatafuta sababu za kuwatawala wanaume, yani mwanamke ndio awe sema moja. Hiyo haipo. Na nyumba inapokuwa hivyo lazima iharibike. Lazima nyumba yoyote iwe na kiongozi, na kiongozi lazima awe ni mwanamume, kwa sababu ashapasishwa duniani mpaka kwenye vitabu vya Mungu.
Bila shaka waliosema kidole kimoja hakivunji chawa walikuwa na maana kubwa sana. Ushirikiano wa baba na mama katika malezi ya watoto ina manufaa makubwa kwa familia, hujenga jamii iliyo bora na yenye maadili. Shukrani zangu kwa mtazamaji wangu na mwenyeji wangu Bi Aisha aliyekuwa nasi katika kipindi chetu cha leo. Usisahau kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube UBA Kigoma. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Elena Jamilu Paulo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bila kusahau kipindi chetu kimepewa udhamini na chuo cha Ujiji Broadcasting Academy. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asanteni.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.